Kwa majina naitwa Irene Madeje Mlola, mimi ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko ambayo inasimamia haya mazao ambayo ya jamii ya nafaka pamoja na mikunde pamoja na mazao ambayo ni ya mbegu ya mafuta. Tumekuja kwenye huu mkutano mkubwa sana ambao unajumuisha watu kutoka nchi mbalimbali ambazo ziko kwenye ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na nchi ambazo ziko kwenye ukanda wa Afrika, Sub-Sahara na Afrika. Kikubwa ambacho tumekuja hapa na tumekuwa convened na watu wa East Africa Grain Council ambao wameshirikiana kwa karibu na Trademark Africa. Pia vile vile wamekuwa na mashirikiano na wadau wengine wa maendeleo kama AGRA pamoja na ubalozi wa Netherlands. Kikubwa ambacho tumekuja kudiscuss na kuongea ni kuweza kuona jinsi gani ambazo hizi nchi za Afrika zinaweza zikaimarisha kufanya biashara wenyewe kwa wenyewe, ambazo zikatufanyisha biashara kwenye hayo mazao ya nafaka na mikunde kama nilivyosema na mazao ya mbegu za mafuta. Kwa sababu sisi kama Afrika tunajiona sasa hivi tumejiimarisha kwenye kuendeleza kilimo chetu, lakini vile vile inabidi tuhakikishe kwamba tunafanya biashara ili kuhakikisha kwamba kilimo kweli kiende kikamlipe mkulima, kikamlipe mfanyabiashara na vile vile kikawe kina faida katika kuhakikisha kwamba hizi nchi zote za ukanda wa Afrika zinaenda kupata food security.
Labda pengine ni vikwazo gani ambavyo vinakwamisha miongoni mwa wanachama?
Kuna vikwazo vingi ambavyo vipo kwenye hizi nchi ambazo tumekutana hapa. Unakuta kuna nchi nyingine zinakuwa zina vikazo ambazo ni tunaziita non-tariff barriers, ambazo ni masharti mbalimbali ambao wanaweka katika kuhakikisha kwamba wenyewe wanakuwa kama vile wanaangalia zaidi kulinda soko lao la ndani, lakini vile vile saa nyingine wanakuwa wanalinda usalama wa watu wao. Lakini tuna haja sisi wote kama Waafrika kuziangalia kwa pamoja, kuweza kujua ni kitu gani sisi Waafrika tunaweza tusikubaliane kuwa na mtazamo wa pamoja kwenye hizo standards mbalimbali ambazo tunatakiwa kuwa tunazizingatia. Lakini vile vile kuweza kuona mifumo yetu imekaeje, mifumo ya kibiashara, na kuweza kuweka mifumo ambayo ina uwazi zaidi, ni mifumo ambayo inaweza ikatufanya tufunguke, tuweze kuwa na platforms ambazo zinaweza zika facilitate trade kwenye nchi mbalimbali.
Tunaona Tanzania imekuwa ikifanya vizuri pale kwenye presentation tumeona. Pengine nini hasa sasa tunasema ile kauli ya serikali kuhakikisha kwamba na nchi zingine pia kwenye masuala mazima ya uzalishaji wanaendelea kufanya vizuri, sio tu sisi ndio tunakuwa kama basket ya watu wengine.
Tanzania imekuwa ikifanya vizuri nadhani hata kwenye presentation ya leo mmeona jinsi ambavyo Tanzania imeongeza uzalishaji. Sio tu uzalishaji lakini pia na productivity. Na maana yake ni nini? Maana yake sisi kama Tanzania sasa tunakuwa mfuko wa chakula kwa wengine ambao wanatuzunguka na dunia nzima. Lakini ili kuweza kuwa hivyo inamaanisha kwamba na sisi Tanzania lazima tujipange zaidi kibiashara. Tuwe tuna mifumo imara ambayo inaenda kuchochea biashara kufanyika. Na ndio kikubwa ambacho sisi kama serikali tumekuwa tunakifanya, na sasa hivi ukiangalia sisi Wizara ya Kilimo, dira yetu kubwa ni kwamba tunaenda kujilisha wenyewe na tunaenda kulisha wengine kibiashara, na ndio kitu kikubwa ambacho tunafanya. Tunahakikisha kwamba mifumo imara inakuwepo kuhakikisha kwamba tunaenda kulisha wengine.
Majina naitwa Dr. Abel Mtembeji, ni afisa kilimo mkuu kutoka Wizara ya Kilimo. Nafanya kazi kwenye idara ya masoko na usalama wa chakula ya Wizara ya Kilimo. Kama kiongozi wa hii sekta ndogo ya mazao, imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba inaongeza uzalishaji na tija kwenye mazao ya chakula, lakini pia na mazao ya biashara. Na imekuwa na juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji na tija na kuhakikisha kwamba nchi ina chakula cha kutosha, lakini pia ziada iwepo ya kutosha ya kuweza kuwauzia nchi majirani. Na juhudi mbalimbali zimefanyika katika kuwekeza kwenye kwa mfano ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji kuhakikisha kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi hayaathiri sana uzalishaji unaoendelea nchini, lakini pia maendeleo kwenye tafiti kuhakikisha kwamba tunapata mbegu bora ambazo zinastahimili mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia tunaweza kusambaza pembejeo ambazo zinaweza Kuwafikia wakulima, hasa wakulima wadogo, kwa kuweka input subsidies kwa maana ya pembejeo za ruzuku, kwa maana ya mbolea na mbegu bora, ili wakulima wadogo waendelee kuzalisha kwa tija, lakini pia wapate kuzalisha kwa kiwango kinachotosheleza nchi na kuweza kuwapelekea mataifa ya jirani wapate chakula. Kwa hiyo wizara imeendelea kuweka mikakati ya kutosha, lakini pia kuhakikisha kwamba tunawaingiza vijana kwenye swala la kilimo, vijana na wanawake, kwa maana ya program ya BBT, Building Better Tomorrow au Jenga Kesho Iliyo Bora, ambayo inahamasisha kuhakikisha kwamba vijana na wanawake wanaingia kwenye uwekezaji kwenye kilimo na kujihusisha kwa kiwango cha juu.
Thank you very much. Good morning. My name is Gerald Masila, and I'm the Executive Director of the Eastern Africa Grain Council. And today, in partnership with Trademark Africa and AGRA, and with support from the government of Netherlands and the UK, we are today having a public-private policy dialogue and business-to-business forum in Dar es Salaam, Tanzania, where we are with representatives also from the ministry, specifically from the Ministry of Agriculture and also Cereals and Other Produce Regulatory Agency. And we have delegates coming from 9 countries, over 110 of them. And in the program, we are looking at an opportunity to dialogue so that we have policies that are supportive to trade, policies that are making it easier and better to trade, so that we reduce on the non-tariff barriers and even the tariff barriers to trade, and also creating an opportunity for the businesses to meet, to engage, to know each other, and be able to execute trade contracts that we will follow up to actualize with support from government, so that whatever documentation that is required, licenses, permits, and everything else, the government will support from the selling countries and also from the buying countries, so that even the cross-border processes should be as efficient as possible and to take the least time, so that the costs are reduced and we are making this food affordable to our people when it gets to them, and we are creating a market for the farmers, particularly from here in Tanzania, where we have seen from the statistics is really the solid food basket of the region. And we thank the government of Tanzania for the proactive stance of engaging in export trade and being able to supply food to the region and earn that foreign exchange and continue developing as a country. So congratulations to the government of Tanzania.
Thank you. And how is the situation now among the member states?
Where the situation now is that we have some countries that have deficits that do require to buy grain from the region. One, because of the effects of climate change. For example, in the southern parts of Africa, we have had the El Nino La Nina drought that destroyed over a million hectares of crop. In Zambia specifically, leading to a drop in production of over 30%, and that gap needs to be filled through imports. So we have in the region countries that will need to import, and we also have in the region countries with surplus, specifically Tanzania, Uganda have a surplus and are looking to sell into the region. And so in terms of the trade facilitation, we have some regulatory requirements that we think are superfluous or really unnecessary, that we are in this negotiation hoping to streamline them, and also a process where we can harmonize the policy measures, because the objectives are the same. The objective is food security, food safety, livelihood. They are the same. It's just the implementation processes where we want a harmonized process where we are speaking the same language and that we don't have non-tariff barriers in form of policies limiting trade.
Pengine imekuwa ikirudisha nyuma kiasi gani biashara hii ya mazao miongoni mwa member states?
Okay. Asante sana. Kwa majina anaitwa Gerald Masila, mimi ndiye mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Nafaka Ukanda wa Afrika Mashariki, Eastern Africa Grain Council.
Leo hii tumejumuika pamoja na wadau wa sekta ya nafaka kutoka katika nchi 9 ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini, tukiweza kujadiliana mambo ya biashara ya nafaka, tukiangalia namna ya kuweza kuwezesha biashara tukiwa tumeshirikiana na serikali na wadau wote ili kusiwe na vikwazo za biashara na hali ya biashara kama ni gharama za kufanya biashara na muda unaotumika uwe umepungua, ili wale wadau ambao wamewekeza waweze kufanya hiyo biashara kwa gharama ndogo, na yule mlaji ama consumer aweze akapata hivi vyakula kwa bei ambayo anaweza akaimudu, yani ile iko affordable. Tumezungumzia kuhusu vikwazo kadha wa kadha zinazo athiri biashara, na tumetoa pia suluhisho kadha wa kadha ambazo tumeweza kuzitengeneza pamoja na wadau na serikali tukisaidiwa pia na Trademark na wengineo, na wamezizungumzia kama vile kupita mipakani iwe ni kitu ambacho kisije kikachukua muda mrefu na kikawa gharama kubwa, na pia namna ya kuweza kumpata mnunuzi ama muuzaji, kwa vile unaweza ukawa huko tuseme upande wa Tanzania una chakula cha kuuza umekiweka ghalani kiko sawa, lakini haujui ukitaka kwenda kuuza Zambia ama Malawi ama Kenya utamuuzia nani. Na kuweza kuwapata hao business partners ndio mojawapo tutakuwa tukifanya leo vile vikao vinaitwa business to business forums, ambapo tutaweza tukawa introduce wale wauzaji kwa wanunuzi, waweze kujadiliana, kufanya negotiations, wasaini na mikataba, wakisema ni zao lipi, bei itakuwa namna gani, litasafirishwa wakati gani, na mahitaji yote yatakao kuwepo ya kuweza kuhakikisha ile biashara imetendeka vizuri. Na hiyo solution ama suluhisho ya kuweza kuwakutanisha wanunuzi wauzaji ndio mojawapo inafanywa na ile inaitwa commodity exchange, ambapo ameangazia hayo mkurugenzi mkuu wa COPRA kwamba kuna hiyo regional commodity exchange ambayo tunaizungumzia hivi kwamba muda ufikepo tukiweza tukatumia mtandao wa internet na vinginevyo kuweza kupata mnunuzi ama muuzaji, na pia kutumia kufanya settlement ile, yani kufanya yale malipo, ukiwa umeuza utalipwaje ama ukiwa umenunua utalipaje kupitia kwenye benki na hivyo hiyo mitandao ya commodity exchange. So ni mojawapo wa suluhisho ambazo tunaangazia na ambazo tunajadiliana katika hiki kikao.
Tisha kidogo kuhusiana na umuhimu wa midahalo kwa leo.
Nashukuru. Jina langu ni Elbarik Shami, ni mkurugenzi mkazi wa Trademark Africa Tanzania, na mdahalo wa leo ni zaidi kuangazia ni namna gani tunavyoweza kufanya biashara ikafanya kazi kwa ajili ya mazao, hususan mazao ya chakula. Sasa Trademark Africa tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali wa sekta hii ikijumuisha East Africa Grain Council na wadau wengine. Lengo ni nini? Lengo ni kutazama vikwazo ambavyo vinazuia hasa mazao kutoka kule yalipo na kufika maeneo mbalimbali ndani ya ukanda wetu Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika pale ambapo yanahitajika. Sasa hizi bidhaa za mazao zinavyokuwa zinatoka maeneo yanapozalishwa kwenda sokoni zinakutana na vikwazo mbalimbali. Vikwazo hivyo vinaweza kuwa ni vikwazo visivyo vya ushuru, tunasema non-tariff barriers, ambavyo vinahusiana zaidi na vitu kama serikali mbalimbali kuweka uzuizi wa kuuza mazao hasa wakati wanavyofikiri pengine kwao kuna uhaba wa chakula. Lakini kwa ujumla ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini unajitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo tunachosema ni namna gani kule kwenye wingi wa chakula tunaweza kuwasaidia kwa kuondoa hivyo vikwazo na kufikia kule ambapo kuna uchache wa chakula.